Habari mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tunakwenda kuendelea zile dalili ambazo za mwanamke kuchokwa na mwanaume. Tulishia dalili ya tatu kipindi kilichopita. Sasa tunakwenda kuangazia dalili ya nne. Mapenzi ya mwanaume yanapopungua au kuisha kwako, utaona jinsi anavyokuwa mgumu kwake kuwasiliana na wewe. Unapomuonyesha umuhimu au uhitaji wako wa mawasiliano, yeye anaona ni mzigo mkubwa. Anakuwa mzito sana kuzungumza na wewe, mgumu kuzionyesha hisia zake kwako. Mara nyingine inakuwa ngumu kuligundua lini amefurahi na ni lini amekasirika. Ukiona hivyo ewe mwanadada, basi ujue mahusiano yenu yamefika tamati ama amekuchoka kabisa. Dalili ya tano. Mwanaume anapompenda mwanamke humruhusu mwanamke huyo kuyajua maisha yake yote. Tofauti ni kwamba mapenzi yakimuisha, utaona siri zinakuwa nyingi, haujui nini kinaendelea kwenye maisha yake na wala huoni umuhimu wa kukushirikisha kinachoendelea na kinachomhusu yeye. Dalili ya sita. Penzi la mwanaume linapomuisha juu yako, mara nyingi huwa anaona shida kukushirikisha kwenye maisha yako. Furaha yake inakuwa yake na yako inabaki kuwa yako. Mapenzi yakifika mwisho, hapa utaona mnakaa nyumba moja lakini mnakuwa kama mmepangisha. Asante tu mtazamaji wa Razam Online TV. Usahau kusubscribe kama bado kwa vipindi kama hivi na mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo tunayarusha ndani ya chaneli yetu ya Razam Online TV. Asante, bye bye.